Rais ameelekeza huduma za miili hii itafanywa na serikali kwa kupewa majeneza, lakini kusafirishwa kutoka hapa kwenda majumbani kwao, ili familia ziendelee na taratibu za kimila au za kidini. Lakini pia wale waliopata majeruhi, kwa kuwa majeruhi wengi wanahitaji matibabu, Mheshimiwa Rais ameelekeza matibabu yawe bure mpaka atakaporejea katika uzima. Na wako majeruhi ambao pia nyumba zao zimetoweka kabisa, hao wawekwe kwenye makambi maalum, na maelekezo yashatolewa kutoka jana, na tayari kambi tatu kwenye shule tatu zimechukuliwa na majeruhi wote wako hapo. Hata kule jandoni nako pia wamewekwa kwenye kambi, na wakiwa kambini wapewa huduma za chakula, maji na matibabu kama kuna matatizo ya kiafya. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili la huduma za waliokosa maeneo ya kuishi, tunatambua wako ndugu na jamaa ambao wameweza kuwapokea waathirika au wahanga na wakaribisha majumbani mwao. Tunawashukuru sana kwa ukarimu huo, na tuendelee kuwahifadhi huku serikali ikipita kufanya sensa ya kutambua ni wangapi, wako wapi na athari ni ipi. Na Mheshimiwa Rais ameagiza kufanya tathmini ya madhara haya, na kwa maelekezo haya taasisi zote za serikali tayari ziko hapa Katesh. Ofisi ya Waziri Mkuu na kitengo cha maafa kiko hapa, kinashirikiana na kamati ya maafa ya mkoa pamoja na kamati ya maafa ya wilaya inayoongozwa na mkuu wa wilaya.